Mama Samia! Sijaona. Mama Samia! Mama Samia! Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye leo ametuwezesha mimi na nyinyi tumeweza kufika katika hadhara hii. Pili, napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutafuta fedha za kuweza kukamilisha na kutekeleza miradi mbalimbali. Tatu, ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, Comrade Ustadh Rajab Abdurrahman Abdullah, kwa kuweza kutupa malezi bora na malezi sahihi sisi vijana pamoja na chipukizi wa CCM wa mkoa wa Tanga. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, napenda kukushukuru kwa kuweza kuambatana mimi na wajumbe ulioambatana nao katika hadhara yako hii, kwani unayo mengi ya kuyasema, na pia nakuomba unipe dakika angalau tatu za kuweza kusema nilichokuja nacho leo katika hadhara yako hii. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, niliyesimama hapa hadhira, naomba munitambue, ndiye mwenyekiti wa chipukizi wa CCM mkoa wa Tanga, kwa majina anaitwa Suleiman Ali Juma. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, hivi sasa na hapa mbele yangu naona wengi ni vijana wenzangu pamoja na watoto. Kwanza napenda kuwaasa wale watoto waliofikia umri wa kuweza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, basi wajitokeze kwa wingi kwenda kujiandikisha ili kuweza kupata viongozi wazuri wa baadaye. Ndugu mwenyekiti, hadhira hii inatambua huu mwaka na mwaka ujao, kwa maana ya mwaka 2024 2025, tupo ndani ya miaka ya uchaguzi. Kwanza tunaanza na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji pamoja na vitongoji, kisha tunakwenda kuhitimisha katika uchaguzi mkuu ambao utahitimisha uchaguzi wa rais, madiwani na wabunge. Ndugu mwenyekiti, hadhira hii ninayoiona, bila shaka sina wasiwasi ya kwamba hadhira hii itakapofikia kipindi cha kupiga kura mwaka 2024 wote tunakwenda kukamilisha wajumbe wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na tutahakikisha kuwa vyote vinakuwa chini ya CCM. Naomba tujipigie makofi. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, hadhira hii ninayoiona na matumaini na bashasha ninayoiona miongoni mwa watu wa Segera, ndugu mwenyekiti, naiona kura za 100% za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hilo mwenyekiti, na kuhakikishia na hakuna mashaka yoyote juu ya hilo. Pili, ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, hivi sasa ndani ya nchi yetu tumekumbwa na janga kubwa sana, janga ambalo zaidi limewakumba watoto na vijana wa rika balehe. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, napenda kuiomba hadhira yako hii. Hivi sasa kuna janga kubwa linaloikumba taifa letu, janga ambalo ni la ukatili wa kijinsia kwa watoto na vijana rika balehe. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, jambo hili linatusikitisha sana, hasa sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, hivi sasa utakapoingia katika mitandao ya kijamii utakuta kuna adha mbalimbali za watoto kuibiwa, za watoto kulawitiwa, za watoto kufanyiwa mambo kadha kadha. Hili jambo mimi kama mwenyekiti wa chipukizi wa CCM mkoa wa Tanga kiukweli linanihuzunisha, hasa nikiona watoto ambao ndio vijana wa taifa la baadaye. Sasa ikiwa vijana wa taifa la baadaye wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, ikiwa vijana wa taifa la baadaye ambao ndio viongozi wanaotegemewa katika taifa la baadaye, hii inasikitisha sana ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga. Ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wazazi na walezi wote kuliangalia kwa upana suala hili.
Kiukweli swala hili lilianza kama masihara na hivi sasa limekuwa ni chachu na linaloumiza na linalogusa hisia za Watanzania. Ndugu mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tanga, naomba kutoa ushauri na maoni kwa wazazi na walezi. Ndugu wazazi na walezi, naomba tuwe makini sana kwa watoto wetu. Hili jambo ni kubwa na tulichukulie masihara kabisa. Hili jambo halina utani, kwa sababu leo mimi nawachukulia wana Tanga.